Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA iko mbioni kuanza ujenzi wa gati mbili katika bandari mpya ya Bagamoyo itakayoweza kuhudumia meli zenye uwezo wa kubeba kontena 2500 ifikapo mwaka 2028. Aidha, mbali na ujenzi wa bandari mpya ya Bagamoyo, TPA inaendelea na upanuzi wa gati zingine nne katika bandari ya Dar es Salaam, bandari ambayo inahudumia nchi nane za Afrika Mashariki pamoja na kupokea asilimia 92 ya mizigo yote inayoingizwa nchini. Mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Bandari Tanzania Bwana Projestus Mbossa amesema kwa sasa bandari ya Dar es Salaam inaelemewa licha ya hatua kadhaa za maboresho zinazofanyika mara kwa mara katika bandari hiyo.
Sehemu kubwa ya mambo ambayo tumeyaeleza leo hii ni mikakati yetu ya kuhakikisha tunaongeza gati, tunaongeza vifaa, tunaongeza ile morali ya kufanya kazi, lakini pia kuhusisha waendesha bandari binafsi pamoja na kushirikiana na sekta binafsi yote ambayo inahusika katika uondoshaji wa mizigo. Hayo ndo mambo makubwa ambayo tumekuwa tukiyafanya. Lakini aliongelea kuhusu masuala kwamba bandari hizi nyingine zimekuwa zikishusha zile tozo zake, na mimi nimeeleza kwamba tozo pia sisi tunazishusha, na wakati mwingine kwa muunganiko ambao tunaufahamu upo kwamba ni bora, kwa sababu anayekusanya kodi ni TRA. Sisi tozo zetu zinatokana na gharama tulizotumia. Kwa lugha rahisi, kama nimetumia mafuta lita 5, nitamtoza mteja niweze kurudisha yale mafuta lita 5 ili niweze kuhudumia mtu mwingine. Kwa hiyo tozo nyingine zote tumekuwa tukiziondoa au kuhakikisha kwamba zinakuwa katika kiwango cha chini bila kuathiri biashara za wale wanaotumia bandari zetu. Na ndio sababu kubwa nimesema, kwa mfano katika bandari ya Kwala tumeruhusu mzigo uweze kukaa bila kulipiwa storage charges kwa muda mrefu zaidi. Na ni malengo yetu kwamba sehemu kubwa ya storage charges tuweze kuziondoa, na hizi tunaamini kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vinasababisha gharama ziongezeke zaidi. Kwa hiyo niseme tu kwamba katika masuala ya kushusha tozo basi na sisi tunayo, lakini katika kuhakikisha kwamba tunawaretain vipi wateja wetu ni yale ambayo nimeyaeleza. Kuna ujenzi wa gati 4, tuna ujenzi wa gati 2, tuna ujenzi wa vituo vya kupokelea mafuta, tuna ujenzi wa miundo mbinu yenyewe ambayo inahusika katika kupokea mafuta. Yote haya tunaamini kwamba yatarahisisha sana utoaji huduma katika maana muda, lakini pia na gharama, na huo ndio ufanisi ambao tunautaka, na tunaamini kwamba utavutia zaidi wateja kutumia bandari yetu hiyo. Lakini inaongezewa na mambo mengine kama vile hali ya kiusalama tunayo bandarini, lakini na nchi yetu kwa ujumla, pamoja na wadau wetu ambao tunaoshirikiana katika masuala mazima haya ya utoaji wa huduma za kibandari ambao wamekuwa wakitupa ushirikiano wa hali ya juu. Swali jingine walisema kwamba target. Sawa. Sasa nikija kwenye swala la target, zile shabaha zetu tumeweka target kiasi gani na tumekusanya kiasi gani, kwa sababu kilichosemwa tumetaja tu zile za mizigo, lakini tulikuwa hatujataja zile za kimapato. Niseme tu kwamba kwa mwezi Julai hadi Disemba target tuliokuwa tumeiweka ilikuwa ni bilioni 694, lakini mapato ambayo tumeyapata ni bilioni 573. Utaona kuna tofauti. Sehemu kubwa ya mzigo ambao umefika bado haujatoka. Kuhusu mapato, mapato unaweza ukayapata pale ambapo mzigo umetoka. Kwa kawaida unalipa pale unapotoa mzigo wako.
Aidha, mkurugenzi mkuu ameongeza kuwa kampuni ya uwekezaji ya DP World wamepewa gati namba 4 mpaka gati namba 7 katika sehemu kati ya 12 za bandari ya Dar es Salaam, na sio kweli kwamba kampuni hiyo imepewa maeneo yote ya uendeshaji ndani ya bandari zetu.
Sasa niwaeleze kwamba sheria ya bandari imeiunda TPA.
Baada ya kuiunda TPA imeipa majukumu ya kufanya zile shughuli zenyewe za kibandari, kupakia, kupakua, lakini pia na kusimamia watu wengine wote wanaofanya shughuli za kibandari. Lakini pia imeipa jukumu la kujenga maeneo ya kibandari au kumpa mtu haki ya kujenga maeneo ya kibandari. Kwa hiyo na inapojenga maeneo ya kibandari imepewa pia uwezo wa kuyatoa maeneo hayo kwa mwendeshaji ambaye ataonekana kwamba anaweza akafanya vizuri. Kwa hiyo tulichokifanya, TPA ni kubwa sana. TPA ina gati 12 za mzigo wa makontena, mzigo mchanganyiko, mzigo ya kichele katika bandari ya Dar es Salaam. Ina gati 2 za mafuta katika bandari ya Dar es Salaam. Inazo gati 2 Tanga, inazo gati 2 Mtwara, zile kubwa. Ina gati katika maziwa yote, Kigoma, Mwanza, Nyasa. Tunajenga sasa hivi bandari Kemondo na Bukoba. Tunajenga bandari Mwanza South na Mwanza North. Tunajenga bandari Mbamba Bay, tumesaini mkataba juzi. Tunajenga bandari ya Kibirizi, tunajenga bandari ya Ujiji. Tunategemea kuanza kujenga bandari ya Kigoma. Tumejenga bandari ya Karema. Tunajenga bandari Tanga, tuna improve, lakini tunategemea kujenga gati nyingine Tanga. Tunategemea kujenga kituo cha kupokelea mafuta Tanga, TPA hiyo hiyo. Tunategemea kujenga bandari ya Mbamba Bay. Tunategemea kujenga bandari ya Kisiwa Mgao. Tunategemea kujenga bandari kama nilivyosema gati 2 bandari ya Dar es Salaam upande wa kuelekea jengo hili lilipo. Tunategemea kujenga logistic center Kurasini PZA. Tunategemea kujenga gati 4 katika bandari ya Dar es Salaam, lakini pia maongezi yatakapokamilika upo uwezekano tukajenga gati 5 upande wa pili wa bandari ya Dar es Salaam. Shughuli zote hizo na uendeshaji wa maeneo yote hayo ninapoongea sasa hivi zinafanywa na TPA, zinafanywa na serikali ya awamu ya 6.
Mamlaka ya bandari imefafanua mambo mbalimbali ya uwekezaji wa kupanua bandari zote nchini, ambapo pamoja na ufafanuzi wa kupanua bandari hizo, lakini bandari mpya itajengwa Bagamoyo, ambapo bandari ya Bagamoyo itakayojengwa ita replace hatua kubwa ya kazi zinazofanywa na bandari ya Dar es Salaam. Mbali na masuala ya upanuzi wa bandari, pia kilichoongelewa ni mgawanyiko wa wapi DP World wataishia katika uwekezaji wao, ambapo tumeambiwa kwamba ambapo tumetaarifiwa kwamba DP World watapewa sehemu tu ya bandari ya Dar es Salaam, ambapo ni kuanzia gati namba 4 mpaka gati namba 7 kwa ajili ya uwekezaji wao, na si kama ambavyo wananchi waliaminishwa kwamba bandari zote zitakabidhiwa mkononi mwa DP World. Nikiripoti kutoka hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Lois Joseph wa PMTV.